الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. طيب، hadithi ya 18 na hadithi ambayo tunayoanza nayo katika siku ya leo, na ni hadithi ambayo inazungumzia masala ya at-ta'min, mwenye kuswali kusema kauli ya amin, baada ya kuangalia wajibu wa kusoma suratul Fatiha katika swala, na nyuma baada ya kuangalia utulivu katika swala. Sasa leo tunatokea katika hadithi ambayo inafungamana na kusema amin kwa imam na maamuma na yule anayeswali peke yake. Kusema amin, hii ni kauli ambayo atakikana kusema kila mmoja katika swala, haijalishi ni imam, japo baadhi ya maimam wenyewe wanadhani haiwahusu. Baada ya kusema ghair maghdubi alaihim waladdallin, huwaachie maimamu ndio waseme amin, na hii si sawa sawa, bali taamin huitoa amin imam na maamuma na yule anayeswali peke yake. Ika moja. Naam, na ina mafungamano na yale yaliyosoma katika suratul Fatiha. Moja, maana suratul Fatiha imegawanyika au amegawanya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Sehemu ni ya kwake na sehemu ni sehemu mbili ambayo ni sehemu ni ya kwake na sehemu ni ya nani? Mja wake. Imana anaanza kwa kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, alafu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa hapa ndipo panagawanya, maana hapa narudi baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu inarejea kwa upande wa mja peke yake, ambayo maombi yake anaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sasa haya anayokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akhir mataf anamuomba Allah amin, maana Allahumma stajib, e Allah, nakuomba uitikie yale maombi tuliyokuomba katika nini? Katika sala. Umemuomba maombi gani? Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia wale uliowaneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi alayhim, isiyokuwa njia ya wale uliokasirikia juu yao, wale Mayahudi, wala dhalin, wala njia ya wale ambao waliopotea katika njia iliyokuwa ni sawasawa, ambao ni Manasara. Pamoja. Tayeb. Sasa unapokuwa umemuomba Allah akhir mataf, unasema amin. Sasa amin inakuwa ina mafungamano na maneno haya ambayo mtu alikuwa anamuomba Allah, kisha anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuitikie maombi yake aliyomuomba katika swala. E Allah, nakuomba unijibu na kuniitikia. Kwa hiyo fadhila zake ni nini? Ikiwa kauli hii inatakikana kusemwa na imam na maamuma na yule aliyesali peke yake, na asiyesema kauli hii atakosa fadhila hizi. Na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha amana al-imamu fa aminu, Imam atakaposema amin na nyinyi semeni. Bimaana pale imamu anaposema ghairi maghdubi alayhim waladdallin, kutamka amin, na nyinyi toeni nini? Taamin. Bimaana na nyinyi semeni amin. Bimaana imamu anatakikana aseme, maamuma na yeye anatakikana afanyeje? Aseme. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika, kwani hakika man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika, hakika mambo yalivyo, mtu ambaye atawafikiana au itawafikiana ta'mini yake na ile ta'mini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi mtu huyu atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Na hapa mara nyingi watu wanatoa tambi kwamba haya madhambi ambayo huwa yanasamehewa asli ni madhambi madogo. Madhambi makubwa hayamuondokei mtu isipokuwa kwa kufanya nini? Tauba, atubie kwa Allah, afanye istighfari, anyenyekee kwa Allah, mdhalilikie Allah, mlilie Allah, msamehe yale aliyomkosea. Ama haya madhambi yanayoondoka kwa haya matukio, kwa kufanya kheri, kutoa sadaka, kupeana mikono, kushika udhu, kwa kutembea kuja msikitini, ni yale madhambi ambayo hujiri kwa mtu, madhambi madogo madogo. Hivyo unaweza ukamkwaza mtu au ukafanya kadha au ukafanya kadha, basi hayo ndio madhambi huwa yanaondoka. Kwa hiyo katika hadithi tunapata faida ya kujua kwamba jambo la kwanza imamu analeta ta'min, lakini himizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la watu kusema kauli ya amin, kama isingekuwa lina umuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingetoa mwongozo huu. Kwa hiyo umuhimu wake, lakini vile vile tunagundua ya kwamba malaika huleta taamin pamoja na malaika huwa wanasema kauli ya amin pale imamu anapokamilisha kusoma suratul Fatiha, anapokuwa analeta taamin pamoja. Kwa hiyo atakayewafikiana taamini yake anaposema amin wakati ule na malaika wanaleta amin, ikawafikiana taamini yake na taamini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na malaika wanaleta taamini wakati gani? Pale imamu anapomaliza kuleta suratul Fatiha ghairi maghdubi alaihim wala dhalin. Na ikiwa taamini zenu zote zitawafikiana, hapo ndio inakuwa ni ahra, ikawafikiana baina ya taamini ya imam na maamum, kutakuwa kuna wepesi wa taamini zenu kuwafikiana na taamini ya nini? Ya malaika. Kwa hiyo ni watu kuwafikiana katika ile taamini na kutokupishana. Baada ya imamu kusema ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, nyote mkaitikia kwa pamoja taamin. Hiyo man wafaqa, na hii nafasi anayo au fursa ya kusamehewa madhambi ni yule ambaye taamini yake inawafikiana na taamini ya nani? Na malaika. Ama yule ambaye itatoka baada ya kuwa malaika wamesema, basi atakuwa ametimiza jukumu la kuleta amin, lakini fursa ya kuingia katika watu hawa atakuwa amefanyaje? Muttafaqun alayhi. Thani sual, madha nastafidu min hadha alhadith? Tunastafidi nini katika hadithi hii? Alhadithu yadullu ala mashru'iyyati at-ta'min. Hadithi inatujuza sisi juu ya uwekwaji wa sheria ya watu kusema kauli ya amin lilimami wal ma'mumi, kwa imam na yule maamuma ambaye anawasalisha. Imamu alete kauli ya ta'min, Amin, na maamuma walete hiyo kauli ya amin. Kwa hadithi inatuonyesha ya kwamba ndani ya sheria ya Uislamu au ndani ya sala kuna sheria imetuwekea sisi kuleta kauli ya nini? At-ta'amin. Na hiyo kwa nani? Al-imam wal ma'mum. Ama hadithi inayofuata, hadithi ya 19, ni al-adhkaru fi ruku'i was-sujud, adhkari ambazo zinapatikana katika rukuu na sujud. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema katika rukuu yake na sujudi yake, utakasifu ni wa kwako ewe Allah, rabbana wa bihamdik, e Mola wetu na zako sifa njema, allahumma ighfir li, ewe Allah na kuomba unisamehe mimi. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Hadithi imeleta maneno ambayo sisi hatujazoea fanyeje, sijasema katika rukuu na sujudi. Rukuu tunasemaje? Naam, subhana rabbiyal azim. Imana ahadithi zipo nyingi ambazo yamethibiti maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa akiyasema katika rukuu na sujudi. Kwa hiyo uwajibu katika kwetu sisi ni sisi kusoma yote ambayo yamekuja, lakini tunayasoma katika mfumo gani? Ahlul ilm wakaeleza kama katika sehemu ambayo imethibiti ahadithi katika zaidi ya moja katika sala au katika sehemu kama zilivyokuja katika zile dua za ufunguzi wa swala, zimekuja dua zaidi ya moja. Muda ambao hadithi zote ni sahihi, basi hadithi hazina mgongano, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na anaswali swala tofauti tofauti. Kwa hiyo na kuna uwezekano wa kuzifanyia kazi zote. Ahyana katika swala hii ukatumia dua hii, ima ni katika ufunguzi wa swala, katika swala nyingine itakapokuja ukasoma dua nyingine katika zile dua za ufunguzi wa swala tofauti na ile uliyosoma wakati ule. Na ahlul ilm wakasema hilo ndio afdal, kutokudumu na kauli moja au hadithi moja muda ambao hadithi zimekuja tofauti tofauti katika sehemu hiyo ambazo zimethibitisha maneno ya kutamka katika sehemu hiyo. Kwa hiyo hili linaashiria nini? Watu kukithirisha kuhifadhi yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo na maneno haya yamethibiti kuyatamka katika sehemu hiyo. Kwa hiyo ikiwa mtu atakuwa amezihifadhi dua zaidi ya moja, wakati huo atasema maneno haya atakapokuwa katika rukuu, wakati mwingine atakaporukuu atasema maneno mengine yote yaliyothibiti katika hadithi, na hiyo ndo afdal, kutokudumu na maneno ya aina moja sehemu ambayo zimethibiti maneno zaidi ya sigha au sura moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema maneno haya wakati mwingine katika sala, wakati anaporukuu na kusujudu, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Ama hadithi inayofuata na tutumia katika hadithi hii ni hadithi ya 20, al-adhkar ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i qala. Kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, Allah miradha, anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoinua kichwa chake kutoka katika rukuu alikuwa akisema samia Allahu liman hamida.
Kisha anasema rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardh wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Akhrajahu at-Tirmidhi. Na hadithi hii vile vile imekuja tofautiana na sigha nyingine, maana sigha nyingine ni mtu anatosheka rabbana walakal hamdu au allahumma rabbana walakal hamdu au rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi, au ataendelea mil as-samawati wa mil al-arda wa mil ma bainahuma wa mil ma shita min shay'in ba'd, au ataishia hapo, au ataendelea ahla as-sanai wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Maana dua mwisho kwa urefu wake na kuwa inaishia kule. Kwa ahayana mtu anaweza akaleta sigha hii, akaleta sura hii, akaleta sura hii, akaleta sura hii, muda ambao atakuwa amezihifadhi. Na ni aula watu kuzihifadhi sura hizo zilizothibiti kutoka kwa Mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapoinua kichwa chake kutoka katika rukuu akisema samia Allahu liman hamida, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemsikia yule mwenye kumsifia. Pamoja Allah subhanahu wa ta'ala amemsikia yule mwenye kumsifia. Rabbana, e Mola wetu, walakal hamdu, na ni zako sifa njema. Tena mil as-samawati wal ard, mil as-samawati wa mil al-ard, kwa ujazo wa mbingu na ujazo wa nini, wa ardhi. Imana sifa zake Allah hakuna kufanyeje kuzidhibiti. Sifa zake ni njema kwa ujazo wa ardhi, kwa ujazo wa mbingu, wa mil'a ma bainahuma, na kwa ujazo wa yale yaliyokuwa baina ya mbingu na nini na ardhi, wa mil'a ma shita, na ujazo wa kile utakachokitaka, min shay'in, katika kitu chochote baada ya hayo. Imana sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kisheria ni nyingi, haziwezi kudhibitiwa, ni nyingi, haziwezi kudhibitiwa. Kila sifa iliyokuwa ni njema, haijalishi ni idadi ya wingi wa yaliyokuwa au wingi wa ujazo wa ardhi, maana ardhi isibaki na nafasi, basi ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi sifa zake ni nyingi na sifa zake ni tukufu, na utukufu wake bimaana hauwezi ukatosheleza hata kama tutajaza mbingu na ardhi, bali yeye atakuwa ni bora na sifa zake zitakuwa ni kamilifu kuliko hapo. Tuka moja. Hii ni ishara ya kuashiria ubora na upana wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika sigha ya mtu kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsifia, lakini pamoja na kumsifia anaonyesha kwamba tayari sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni pana na ni kubwa. Almuhim, ni maana mtu katika dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema maneno haya idha rafa ra'sahu min ar-ruku', anapoinua kichwa chake kutoka katika nini, katika rukuu, anasema samia Allahu liman hamida. Hii samia Allahu liman hamida alikuwa akisema wakati gani? Maneno haya yamekuja mutlaka kwamba alikuwa akisema anapoinua kichwa chake kutoka katika rukuu. Ama samia Allahu liman hamida ndo neno aliyokuwa akilisema anapotoka wapi? Rukuu. Ima linaweza likaenda na kitendo, tuka moja, linaweza likaenda na nini? Na kitendo. Na hili neno la samia Allahu liman hamida anapokuwa ni imam na maamuma, neno hili au ambaye analisema peke yake ni imam. Tukawa moja, neno la samia Allahu liman hamida anayelisema ikiwa ni maamuma na imamu wako pamoja katika sala, basi anayelisema neno hili samia Allahu liman hamida ni imamu peke yake. Wakati gani imamu neno hili zipo kaifia, anaweza akalisema wakati anafanya kitendo cha kutoka, bimaana neno hili likaenda Sambamba na kitendo chake wakati anainuka samia Allahu liman hamida, likaenda na nini? Na kitendo. Na anapotoka atainua mikono samia Allahu liman hamida. Au baada ya kitendo hiki cha kutoka akatanguliza hiki kitendo cha kuinuka, baada ya kuinuka wakati ananyosha mikono ndo akaleta nini? Neno hilo samia Allahu liman hamida. Au neno ahyana linaweza likatangulia samia Allahu liman hamida, alafu kitendo kifanyeje? Kikafata. Lakini ahyanan imamu atafanya kulingamana na kile atakachokuwa amewazoesha maamuma, wasije wakamtangulia katika kitendo. Ahyana maamuma washazoea kwamba imamu huwa anatoka na ile neno, maana aliyotoka mpaka linakamilika ashafika juu, maana na maamuma anatoka. Anapokuja mwingine akasema samia Allahu liman hamida akiwa bado katika rukuu, maamuma wanaenda, utaona kwa anajua imamu ashafanyeje, shaenda. Na sisi tumekataza kumtanguliza imamu katika kitendo. Tukamoja, kwa sababu vile vile katika mashuruia kuna watu ambao wale wasiomuona imam, wale wanaomuona imam wenyewe hukumu yao imefungamana na kuona kile kitendo cha imam na sio sauti ya nini, ya imam. Ama wale ambao hawamuoni imam, wapo juu, wapo wapi, wenyewe kauli yao au kitendo chao huwa kinaenda sambamba na nini, ile jukumu yao wanaenda sambamba na sauti ya nani, ya imam. Ama nyinyi mnamuona imam, muhakikishe kitendo kimetimia na kimekamilika. Sasa wale waliokuwa juu hawajui imam ametanguliza kitendo au ameenda sambamba na nini kadha, kwa hiyo wao huwa wanazingatia sauti. Sauti na kama samia Allahu na hamida, na wao hufanya Allahu akbar, na wao huenda. Tukamoja. Tayeb. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba taamin ikiwa ni maamuma na imamu, imamu ndo anatoa peke yake, alafu maamuma wenyewe huanzia rabbana walakal hamdu. Lakini na hapa vile vile huwa kuna kunyanyua nini? Mikono. Nasema katika swala nzima mikono inanyanyuliwa mara ngapi? Sehemu ngapi? Sehemu nne. Nne katika swala nzima mikono inanyanyuliwa sehemu ngapi? Sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni takbiratul ihram. Mtu anapoingia katika swala mikono inanyanyuka wakati anapokuwa analeta takbiratu al-ihram, Allahu akbar. Sehemu ya pili ni kila anapokuwa anaenda rukuu, ndio hivyo, anapoenda rukuu Allahu akbar ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni kila anapokuwa anatoka rukuu, kila anapokuwa anatoka rukuu atanyanyua mikono samia Allahu liman hamida. Sehemu ya nne ni pale anapotoka katika tashahudi ya kwanza, anapotoka katika nini? Ile tashahudi ya kwanza, ile tashahudi ambayo tunasema ni tashahudi ya katikati. Baada ya tashahudi anaponyanyuka kuleta ima ni rakaa ya tatu katika swala yenye rakaa tatu, au katika rakaa zile mbili zilizobaki, pale anapokuwa kanasali katika rakaa ya nne, pale anapoinuka kutoka katika tashahudi, anapofika huwa ananyanyua mikono. Kwa hiyo swala nzima inakuwa sehemu ya kunyanyua mikono inakuwa ni sehemu ngapi? Nne. Hakuna nyingine baada ya hiyo. Kwa hiyo hapa katika rukuu mtu anapotoka huwa ananyanyua mikono. Na ama haya maneno anayasema mtu baada ya kuwa amenyooka, rabbana walakal hamdu, tofauti na sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman hamida tumeelekeza sigha anapofanya. Ama rabbana walakal hamdu tumesema kwamba huwa mtu anatakikana katika kila nguzo awe na itminani, kama tulivyotangulia kuona kwa al-itminanu fi sala, utulivu katika nini? Katika sala, na utulivu ni nguzo katika sala. Kwa hiyo mtu anapokuwa amenyooka, amesimama kutoka katika rukuu akanyooka, ndio ataanza rabbana walakal hamdu. Ima ataleta rabbana walakal hamdu peke yake, Lakini baada ya kuwa amenyooka na kila kiungo kimerejea mahala pake, ndipo atakapoanza kusema nini? Rabbana walakal hamd. Sio kama ambavyo michezo ya wengine wanavyoona katika swala fanya mtu hajanyooka bado yuko sami Allah rabbana la, baina ya hili neno la samia Allahu liman hamida na rabbana walakal hamd kuna fasila ya nafasi, ule mpumuo. Moja yule ambaye anakuja kama ni maamuma ambaye hasemi rabbana wala hasemi sami Allahu hamida, baada ya kuwa ameinua ile mikono yake amerejesha mahala na rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi, au akihitaji kuendelea ataendelea, inategemea na nafasi, lakini baada ya kuwa ameinuka na kunyooka. Nadhani tunaelewana. Tayib, na darasa yetu tutasimamia katika hadithi hizo.